Mwaka 2020 umekuwa wa vilio na majonzi kwa Watanzania baada ya kuondokewa na viongozi waandamizi mbalimbali akiwemo Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Ni siku kadhaa zimesalia kuhitimisha mwaka 2020 ukiwa umeacha majonzi na maumivu kwa ndugu, jamaa na marafiki waliowapoteza wapendwa wao. Baadhi yao ni wanasiasa, majaji, wafanyabiashara pamoja na watumishi wa Mungu waliofariki kwa nyakati tofauti. MwanaHALISI TV linaangazia baadhi ya vigogo hao waliotutoka katika uso wa dunia. Tukiwa katikati ya mapambano ya ugonjwa wa korona, nchi iliondokewa na mwanasiasa mkongwe aliyewahi kuwa mbunge wa Segerea na naibu waziri katika serikali ya awamu ya 4, Makongoro Mahanga. Mahanga ambaye baada ya kutoswa katika kura za maoni ndani ya CCM mwaka 2015 aliamua kuhamia Chadema ambako alishika nyadhifa mbalimbali ikiwemo mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Ilala. Alifikwa na mauti alfajiri ya Jumatatu ya tarehe 23 Machi mwaka 2020 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam na alizikwa Alhamisi ya Machi 26 mwaka 2020 katika makaburi ya Segerea jijini humo. Alfajiri ya tarehe 30 Machi mwaka 2020, mkurugenzi wa kampuni ya Katani Limited Salum Shamte alifariki dunia katika hospitali ya taifa Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Kabla ya umauti kumfika, Shamte alikuwa mahabusu akikabiliwa na mashtaka ya uhujumu uchumi, utakatishaji fedha na kusababisha hasara ya shilingi bilioni 1.14 kwa vyama vya msingi vya ushirika. Shamte aliwahi kuwa mwenyekiti wa taasisi binafsi Tanzania, yani TPSF, na alipandishwa mahakamani kwa mara ya kwanza tarehe 31 Oktoba mwaka 2019. Miongoni mwa vifo vilivyoshtua wengi mwaka 2020 ni kilichomhusu mchungaji wa kanisa la Mlima wa Moto Gertrude Rwakatare
Ninawasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Msalimu aliye kushoto na kulia.
aliyefariki dunia alfajiri ya tarehe 20 Aprili mwaka 2020. Licha ya Rwakatare kuwa mchungaji, lakini alikuwa mwanasiasa na hadi umauti unamfika alikuwa mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Miezi michache kabla ya umauti kumfika, mchungaji Rwakatare alivuma na ibada yake ya upepo wa kisulisuli aliyowaombea wanawake wasioolewa ili wapate wanaume wa kuwaoa. Kutokana na ibada hizo zilimfanya kupata waumini wengi zaidi siku za Jumapili alikokwenda kuhudhuria na kuwaombea. Tarehe 28 Aprili mwaka 2020, taifa lilikumbwa na simanzi baada ya kuondokewa na aliyekuwa jaji mkuu mstaafu wa Tanzania, Agustino Ramadhani, aliyefariki dunia katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam baada ya kuugua kwa muda mrefu maradhi ya saratani na mwisho kupata mshtuko wa moyo. Jaji Ramadhani alianza kuugua mwaka 2011 na kugundulika kuwa na ugonjwa wa saratani ambapo alitibiwa katika hospitali mbalimbali nje na ndani ya nchi. Hospitali alizotibiwa ni pamoja na hospitali za Apollo na Bangalore nchini India, Afrika Kusini, Nairobi na Aga Khan ya Dar es Salaam. Tarehe 8 Januari mwaka 1980, Agustino Ramadhani aliapishwa kuwa jaji mkuu wa Zanzibar, wadhifa alioshika mpaka mwaka 1989, ambapo tarehe 28 Januari mwaka 1989 aliteuliwa na rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi kuwa jaji wa mahakama ya rufani. Akiwa na wadhifa huo aliwahi kuwa makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Akiwa mahakamani aliendelea kupanda vyeo vya kijeshi mpaka kufikia Kuwa Brigedia Jenerali mwaka 1995. Mwaka 1997 alistaafu jeshi kwa hiari. Mwaka 2007 Rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete alimteua Ramadhani kuwa jaji mkuu wa Tanzania, ambapo alihudumu kwenye cheo hicho mpaka tarehe 27 Disemba 2010 alipostaafu kwa mujibu wa sheria. Nyadhifa nyingine alizowahi kushika ni pamoja na kuwa jaji wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu, wadhifa alioshika kwa kipindi cha miaka miwili kuanzia mwaka 2014 hadi mwaka 2016. Jaji Ramadhani pia aliwahi kuwa makamu mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba iliyoundwa na Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete Julai mwaka 2012. Mwaka 2015 Jaji Ramadhani alikuwa miongoni mwa wanachama 42 wa Chama cha Mapinduzi aliyejitosa kuchukua fomu kuwania kuteuliwa kuwa rais. Hata hivyo, ndoto zake hazikufanikiwa, kwani CCM ilimpitisha Dr. John Pombe Magufuli kuwa mgombea wa urais. Tarehe 29 Aprili mwaka 2020, aliyekuwa mbunge wa Sumve mkoani Mwanza kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Richard Ndassa alifariki dunia akiwa mkoani Dodoma. Mbunge huyo alifariki dunia akiwa mkoani Dodoma alikokwenda kushiriki vikao vya bunge vilivyokuwa vikiendelea kama sehemu ya majukumu yake ya kibunge. Ndassa aliyezaliwa tarehe 21 Machi mwaka 1959, katika historia yake alianza kuwa mbunge katika jimbo la Sumve tangu mwaka 2010. Alfajiri ya tarehe 1 Mei mwaka 2020 zikaibuka taarifa za kifo cha waziri wa Katiba na Sheria, Balozi Augustine Philip Mahiga. Balozi Mahiga aliugua ghafla akiwa nyumbani kwake jijini Dodoma, akafikishwa hospitali akiwa ameshafariki. Balozi Mahiga ambaye amekuwa kwenye duru za kimataifa tangu ujana wake, kwa miaka mingi alikuwa mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa. Akiwa katika chombo hicho cha kimataifa, alishiriki katika michakato ya kusaka amani katika eneo la nchi za Maziwa Makuu na nyinginezo za Afrika. Aliwahi pia kuwa mwakilishi wa aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon nchini Somalia, ambapo alisaidia kuleta utangamao katika taifa hilo na pembe ya Afrika. Alikuwa kiungo muhimu kati ya Tanzania na mataifa ya Magharibi wakati alipokuwa akitekeleza majukumu yake kama waziri wa mambo ya nje baada ya kuapishwa kuwa na wadhifa huo. Alfajiri ya tarehe 7 Julai mwaka 2020, nchi ilimpoteza mkongo mwingine wa siasa, Job Lusinde, ambaye alikuwa ni miongoni mwa mawaziri 11 wa kwanza wa serikali ya Tanganyika. Mzee Lusinde alizaliwa tarehe 9 Oktoba ya mwaka 1930 huko Kikuyu jijini Dodoma. Alikuwa mjumbe wa baraza la wadhamini la Chama cha Mapinduzi CCM. Enzi za uhai wake aliwahi kuwa waziri wa uchukuzi na mawasiliano mwaka 1965 katika utawala wa awamu ya kwanza chini ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini kabla nchi haijapua vizuri na majonzi hayo, usiku wa tarehe 23 Julai mwaka 2020 tukapata pigo lingine la kuondokewa na rais mstaafu wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa, akihitimisha safari yake ya siku 29,845 za kuishi duniani. Hayati Mkapa aliyezaliwa tarehe 12 Novemba ya mwaka 1938 katika kijiji cha Lupaso, Masasi mkoani Lindi, na alifariki dunia kwa mshtuko wa moyo. Kuanzia tarehe 12 Novemba mwaka 1938 hadi Jumatano ya tarehe 29 Julai mwaka 2020 ambayo alizikwa, Ni sawa na siku 29,845 ambazo ni miezi 980 na siku 17. Lakini pia ni sawa na saa 716,280 na wiki 4263 alizotumia kuwa katika uso wa dunia. Mkapa aliongoza Tanzania kwa nafasi ya juu ya uongozi kwa miaka 10 mfululizo kuanzia mwaka 1995 akichukua nafasi iliyokuwa imeachwa na rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi hadi mwaka 2005 alipomwachia kijiti Jakaya Mrisho Kikwete. Mkapa alihitimisha safari yake akiacha mjane Mama Anna na watoto wawili wa kiume Stefano na Nicholas. Ameondoka katika uso wa dunia akiwa ameacha kitabu alichokielezea maisha yake, My Life My Purpose, maisha yangu kusudio langu, kilichozinduliwa tarehe 12 Novemba mwaka 2019, siku aliyotimiza miaka 80. Kutokana na uzito wa kifo chake, Rais John Magufuli aliamua kubadili jina la uliokuwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa kuita Uwanja wa Benjamin Mkapa katika kumwenzi kwenye mchango wake kwenye sekta ya michezo. Uwanja huo ambao ulianza kujengwa mwaka 2003 chini ya utawala wa hayati Benjamin William Mkapa baada ya kuahidi kujenga uwanja huo mwaka 2000 na ukakamilika mwaka 2007. Magufuli alifanya uamuzi huo alipokuwa akihutubia taifa wakati wa tukio la kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa hayati Mkapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam na kusema kuwa Mkapa hakupenda vitu vingi viitwe kwa jina lake. Uwanja huo ulikamilika mwaka 2007 chini ya utawala wa Jakaya Mrisho Kikwete katika serikali ya awamu ya 4 wenye uwezo wa kubeba watazamaji 60,000 uliogharimu dola za Marekani milioni 56. Lakini asubuhi ya tarehe 7 Septemba mwaka 2020, Rais wa Organization ya Ngumi za Kulipwa Tanzania TPBO Yasin Abdalla maarufu kama Ustadhi alifariki dunia nyumbani kwake Buza jijini Dar es Salaam baada ya kuugua kwa kipindi kirefu. Enzi za uhai wake, Ustadhi atakumbukwa kwa jinsi alivyokuwa akipambana kuwatetea mabondia wa ngumi za kulipwa na kuutangaza vyema mchezo huo ndani na nje ya nchi. Mwili wa Ustadhi ulizikwa tarehe 8 Septemba mwaka 2020 huko Buza jijini humo. Usiku wa kuamkia tarehe 11 Septemba mwaka 2020, aliyekuwa mwanasheria mkuu wa kwanza Tanzania, Jaji Mark Bomani alifariki dunia katika hospitali ya Taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Bomani aliongoza ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kuanzia mwaka 1965 hadi mwaka 1976 chini ya serikali ya kwanza ya hayati Julius Nyerere. Mwaka 2019 aliugua na kupata matibabu nchini Afrika Kusini na India, lakini hali yake ilikuwa nzuri na aliweza kurejea katika kazi alizozipenda za sheria. Lakini hali yake ilibadilika ghafla na alifariki dunia tarehe 11 Septemba mwaka 2020 huku akiwa ameacha mke, watoto watatu na wajukuu 6. Enzi za uhai wake, hayati Bomani alikuwa mjumbe wa tume ya uchaguzi, mwenyekiti wa tume ya utangazaji na mwenyekiti wa kamati ya kupitia sera za madini ambayo iliwezesha kutunga sheria ya madini. Alikuwa mmoja wa wajumbe wa bodi ya kwanza ya udhamini wa Chama cha Mapinduzi hadi umauti ulipomkuta. Usiku wa kuamkia tarehe 15 Septemba mwaka 2020, Salim Hassan Abdullah Turki maarufu kama Mr. White aliyekuwa mbunge wa Mpendae tangu mwaka 2010 kupitia Chama cha Mapinduzi CCM alifariki dunia akiwa katika hospitali ya Tasakta Global baada ya kuugua ghafla na kuzikwa Fumba huko Zanzibar.
Katika upande mwingine, nje ya siasa, Salim Turki alikuwa mfanyabiashara maarufu huko Zanzibar. Alizaliwa tarehe 11 Februari mwaka 1963 mpaka anafikwa na umauti. Alikuwa mwenyekiti wa kampuni ya Turki ambapo chini yake yalikuwa makampuni 12 yaliyoendeshwa Tanzania bara, Zanzibar na visiwa vya Komoro. Baadhi ya makampuni hayo yanajumuisha hoteli ya Golden Tulip, hospitali kubwa ya Tasakta Zanzibar. Pia alijihusisha na biashara ya saruji, Nita Communications pamoja na vyakula na mafuta. Turks Group ilianzishwa mwaka 1978 kama duka la nguo na ndugu wa familia moja ambao ni Salim, Murtadha na marehemu Yunus pamoja na baba yao Hassan Turki, na miaka 40 baadaye walibadilisha kuwa moja ya makampuni yanayoongoza Tanzania. Siku chache baada ya uchaguzi mkuu wa tarehe 27 na 28 Oktoba mwaka 2020 kumalizika, chama cha ACT Wazalendo kiliondokewa na mwakilishi wake Abubakar Hamis Bakar aliyeshinda uwakilishi katika jimbo la Pandani. Abubakar aliyefariki tarehe 11 Novemba mwaka 2020 akiwa nyumbani kwake Mbweni visiwani Unguja huko Zanzibar, akiwa hata hajaapishwa. Pia alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu ya chama na mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama cha ACT Wazalendo. Aliwahi kuwa mwandishi wa katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 na mwanasheria mkuu mstaafu wa Zanzibar kati ya mwaka 1984 hadi mwaka 1988. Lakini pia alikuwa naibu jaji mkuu kati ya mwaka 1989 hadi mwaka 1990. Mbali na hayo, aliwahi kuwa mjumbe wa zamani wa kamati ya kutafuta mwafaka wa Zanzibar. Pia mjumbe wa kamati iliyomfanikisha kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali wakati wa uhai wake, ikiwemo kuwa waziri wa katiba na sheria Zanzibar katika serikali ya umoja wa kitaifa mwaka 2010 hadi mwaka 2015, na mpaka umauti unamfika alikuwa ni mwakilishi mteule wa kuchaguliwa na wananchi katika jimbo hilo la Pandani huko Pemba, Zanzibar, kupitia chama cha ACT Wazalendo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 uliofanyika tarehe 27 na 28 Oktoba 2020. Tarehe 6 Desemba mwaka 2020, taifa likampoteza jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufani Tanzania na kamishna wa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma Harold Nsekela baada ya kuugua kwa muda mfupi. Marehemu Jaji Nsekela alizaliwa Oktoba 21 mwaka 1944. Jaji Nsekela aliteuliwa kuwa kamishna wa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma Desemba mwaka 2016. Wadhifa aliyokuwa nao mpaka alipofikwa na umauti jijini Dodoma na mwili wake umezikwa mkoani Mbeya. Huku tukisubiri mwaka 2021 pamoja na mengine mengi yaliyotukuta, tarehe 8 Disemba mwaka 2020 taarifa zikatoka kuhusu kifo cha aliyekuwa mbunge wa zamani wa Peramiho kati ya mwaka 1995 hadi mwaka 2005 na waziri wa zamani wa fedha Profesa Simon Mbilinyi aliyefariki dunia katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam akiwa na miaka 86. Taarifa iliyotumwa katika vyombo vya habari na mbunge wa jimbo la Madaba Joseph Mhagama ilisema Mbilinyi atakumbukwa kwa mengi katika jimbo la Madaba na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla kutokana na mchango wake mkubwa wa kujenga jimbo na mkoa huo kwa ujumla. Ilieleza kuwa Profesa Mbilinyi alikuwa akisumbuliwa na figo na kulazwa katika hospitali ya Aga Khan ambapo juhudi za kuokoa uhai wake zilishindikana na hatimaye kufariki. Kuanzia mwaka 1965 hadi mwaka 1975 alikuwa mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka 1975 Hadi mwaka 1983 aliteuliwa kuwa mshauri wa kiuchumi katika ofisi ya Rais katika serikali ya awamu ya kwanza chini ya hayati Mwalimu Julius Nyerere. Aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo kuanzia mwaka 1983, nafasi aliyohudumu hadi mwaka 1985. Pia aliwahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Ubelgiji na Luxembourg kuanzia mwaka 1985 hadi mwaka 1989. Kuanzia mwaka 1989 hadi mwaka 1991, Mbilinyi aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa Hazina kabla ya kuwa mkurugenzi wa Shirika la Taifa la Maendeleo. Kuanzia mwaka 1991 hadi mwaka 1995 na baadaye kuwa waziri wa fedha kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2005. Profesa Simon Mbilinyi ameacha mke na watoto watatu na mwili wake ulizikwa jijini Mbeya. Tarehe 15 Disemba mwaka 2020, taifa lilishuhudia likiwapoteza watu wawili kwa nyakati tofauti. Mosi ni mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania ambaye pia alikuwa mwenyekiti na mtendaji mkuu wa kampuni za Motison Group, Subhash Patel. Bilionia Patel ambaye alizaliwa tarehe 25 Aprili mwaka 1978 huko Barwani nchini India, na enzi za uhai wake aliwahi kuwa mwenyekiti wa shirikisho la wenye viwanda Tanzania. Mwili wake ulichomwa moto tarehe 17 Disemba mwaka 2020 ikiwa ni sehemu ya utamaduni wa Kihindi, na baadaye majivu yake kuzikwa. Siku hiyo hiyo ya tarehe 15 Disemba 2020, tasnia ya sanaa iliondokewa na mwigizaji maarufu Mohamed Fungafunga maarufu kama Mzee Jengua aliyefariki dunia akiwa Mkuranga mkoani Pwani, nyumbani kwa mtoto wake alipokuwa akiugulia. Jengua aliyejizolea umaarufu katika tamthilia ya Kidedea iliyokuwa ikirushwa katika kituo cha runinga cha ITV alizikwa katika makaburi ya Mburahati jijini Dar es Salaam. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.